Mtazamaji wa Spoga Online na mwanamichezo mwenzangu na kusalimia popote pale ulipo unjani. Bila shaka nimesalimia salamu bwana kutokea South Africa kwa mzee Madiba. Bwana, niko na mchezaji kutokea ligi kuu ya PSL South Africa, Mtanzania Baraka Gamba Majogoro, moja kati ya viungo bora kabisa katika eneo la ukabaji akicheza katika klabu ya Chippa United ya Afrika ya Kusini. Baraka Gamba Majogoro, mambo vipi Rasta?
Safi, habari yako kiongozi?
Kama kawa, mambo safi.
Salama kabisa. Na nashukuru Mungu.
Bwana, kwanza nimefurahi sana kupata fursa hii ya kuweza kuzungumza na wewe bwana, unajisikiaje?
Na mimi mwenyewe nafurahi kupata nafasi ya kukutana na wewe pia.
Ndio.
Yes.
Bwana, kwanza hongera sana kwa kuweza kuwa na msimu bora sana nchini South Africa PSL, moja kati ya ligi bora kabisa katika bara hili la Afrika, lakini umeweza kuaminiwa na kupewa nafasi. Kuna mambo kama mawili au matatu ambayo yameweza kutokea katika msimu huu. Kwanza wa South Africa kuweza kukuimba mashabiki wa Chippa katika michezo ambayo kadhaa umecheza wakiwa wanakushangilia, wanakuita na wanakuimba Majogoro, hiyo umejisikiaje, umeipokeaje? Lakini kuweza kuna moment ile ambayo unapewa tuzo ya man of the match, lakini pia unaulizwa bwana swali kwa Kiingereza ukajibu kwa Kiswahili na watu wengi sana, ile ilienda viral wakawapenda. Hivyo vitu viwili kwanza mimi nataka uniambie wewe mwenyewe ulivipokeaje?
Kwa mimi ni kitu ambacho napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio mimi tu mwenyewe, ni Mwenyezi Mungu na hata wale watu ninaofanya nao kazi wanaonizunguka, napaswa pia kuwashukuru na kuwapa heshima yao kwa sababu bila wao mimi sijatosheleza kupata hivyo ambavyo ninavyovipata, na pia ni kitu ambacho napaswa niendelee kupambana ili niweze kupata zaidi ya hicho ambacho nilichokipata ili niweze pia kufikia kwenye malengo yangu na ndoto zangu. Yes.
Mashabiki kuweza kukuimba vile, wewe ulikuwa unajisikiaje kuona umetoka katika ligi kuu soka Tanzania bara, hata siku moja hakuna mtu ambaye tunasema kaja uwanjani, hata mashabiki wenyewe ambao timu ambazo ulicheza kuweza kukuimba, lakini unaenda katika ligi bora, ligi kubwa kidogo imeendelea kuliko ya kwetu ya PSL, unaona mashabiki wa Chippa wanakuimba.
Ni jambo la kufurahisha kwa mimi hata na watu wanaonisimamia wanaonizunguka. Sio jambo dogo wala sio jambo kubwa na sio jambo kwamba mimi ndo wa kwanza au mimi ndo wa mwisho. Ni kitu ambacho kinakuwa kinakupa matumaini kwenye nafsi yako kwamba kama inatokea situation unaofanya kitu na watu wana appreciate na wanafurahia, kwa hiyo kinanipa matumaini kwamba napaswa tena kuendelea kupambana zaidi na zaidi ili kila siku ninapokuwa namaliza mechi au nakuwa namaliza kazi yangu wajitokeze zaidi na zaidi ili niweze kutimiza malengo yangu na ndoto zangu. Na ni watu ambao pia wanatupa moyo, wanatucourage kwa sababu ya kutusupport kuweza kufikia sehemu ambayo unayohitaji. Kwa hiyo unakuwa na furaha, unafurahia kuona kwamba na wewe ni moja ya watu ambao wanaweza kuongelewa vizuri kwenye midomo ya watu, haswa pia unakuwa huko kwenye nchi za watu alafu midomoni mwa watu wanakuongelea vizuri, unajisikia vizuri na ni kitu ambacho kinaleta picha nzuri kwenye picha yako ya una kwamba ya kari yangu ya mpira.
Ya kari yako ya mpira.
Nasema nashukuru Mwenyezi Mungu pia na naendelea kumuomba na kuendelea kupambana zaidi na zaidi ili kesho iwe bora zaidi ya hiyo ambayo imetokea kwenye msimu uliopita.
Ndio.
Yes.
Moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo kuzungumza lugha hizi zote mbili kwa ufasaha ni wewe, kwa maana ya Kiingereza, Kiswahili. Lakini kule wakati unapewa tuzo yako ya Man of the Match katika ligi kuu ya PSL tunaona ulizungumza kwa lugha ya Kiswahili. Mtangazaji alikuuliza Kiingereza lakini ulijibu kwa Kiswahili. Kwa nini uliamua kujibu Kiswahili na ukiwa unajua lugha ya Kiingereza vizuri kabisa?
Cha kwanza kitu ambacho nilishawahi kujiwekea kwenye kichwani mwangu, hata kama nitakuja kwenda Ufaransa, nitakuja kwenda Uturuki au Belgium, nchi yoyote, kitu ambacho napaswa kujua ni kile ambacho napaswa kukijibu. Siwezi kujibu kitu ambacho siwezi kukijua, alafu nikakijibu bila watu kunielewa. Hivyo mimi niliwaelewa wanachokiongelea, wanachonizungumzia. Hivyo na mimi napaswa kujibu ili pia ninavyoelewa mimi nisiweze kukosea, kwa sababu pia kuna vitu ambavyo waweza ukajibu swali likawa ni sahihi ila jibu likawa ni baya, au jibu likawa ni sahihi ila swali likawa ni baya. Hivyo huwa najitahidi sana kuifanya pia watu wanielewe kwamba naongelea nini haswa, pia nikiongelea kwenye lugha ambayo nakuwa naijua, haswa kwenye lugha yangu ya taifa kama Kiswahili.
Na ni picha ambayo kwangu mimi na natamani kuifanya kila siku endapo nakuwa niko huko, kwa sababu pia mimi ni Mtanzania, mimi ni Mtanzania. Hicho Kiingereza tumekikuta, labda tuseme ni lugha mama kwa nchi yetu. Sisi tuna lugha baba ambayo ni Kiswahili. Hivyo mimi napaswa kuheshimu lugha yangu kwa sababu nakuelewa unachoongea, mimi napaswa kukujibu kupitia lugha yangu, na wewe sasa kama unapata muda uweze kwenda kutafsiri, kwenda kutafuta translate na kuweza kujua kwamba alikuwa anaongelea nini au hii lugha anaongea ni lugha ya nchi gani? Kumbe ni Tanzania, ndo lugha gani? Ndo Kiswahili. Kwa hiyo pia ni kitu ambacho lazima mimi ni barozi tayari, pia nimeshakuwa barozi sasa. Ni lazima niongee lugha ya Kiswahili ambayo pia niweze kuitangaza nchi za nje. Kama nimepata nafasi pia ya kwenda kucheza nje ya Tanzania, pia mimi ni balozi ambayo wa Tanzania, hivyo napaswa mimi kuwa balozi hata kwenye lugha yangu ya Kiswahili. Yeah.
Ndio. Mimi nataka uniambie umeenda kucheza soka la kulipwa kule, msimu wako ukiwa wa kwanza katika klabu ya Chippa United. Changamoto gani katika eneo lako la midfield ambalo ulikutana nao, kwa sababu tunaona uchukua muda mrefu umeweza kupata nafasi na umeaminiwa zaidi. Ni changamoto gani au challenge gani ambayo ulikuwa unakutana nayo ukasema bwana, hii ilinitishia labda ningeweza kupata ugumu?
Changamoto kwenye maisha zipo, sio tu kwenye kazi zetu za mpira, ni kwenye maisha. Hivyo mimi nimekuwa mtu ambaye kila changamoto inayokuja kwangu naichukulia kwenye positive, kwa maana kwamba ni changamoto ambayo inakuja kunijenga na kuniimarisha kuweza kutimiza malengo yangu na ndoto zangu. Hivyo changamoto zozote ambazo zilikuwa zikitokea za wa ugeni wa ile hali ambayo niliopo, hali ya hewa, ya wachezaji, ya watu ambao wanizunguka ni wageni, haikuwa changamoto ya kunifanya mimi kusema eti hii inakuja kuniferisha. Hapana, nasema hii changamoto sio changamoto ya kuja kuniferisha, ni changamoto ambayo inakuja mimi kunifanya niweze kufaulu, niweze kutimiza malengo yangu na ndoto zangu, na pia kwamba uweze kunijua kwamba huyu ni nani, huyu ametoka Tanzania, ni mchezaji, bado sijapata nafasi. Kwa hiyo siku wananipa nafasi, nasema lazima wajue huyu ni nani, huyu Baraka ni kutoka wapi? Ni kutoka Tanzania. Basi hivyo hizo changamoto zinakuja kututambulisha, kutuweka kwenye utambulisho wa uzuri, sio kwenye utambulisho wa ubaya.
Lifestyle ya kule, manake huku kwetu tushazoea timu nyingi bwana zinakaa kambini, timu zote ambazo umeshawahi kupitia Mtibwa si wapi, KMC zinakaa kambini, lakini kule bwana mnakaa nyumbani, mnaenda kule. Hiyo inakupa ugumu gani? Ulishazoea maisha haya kwamba unakaa kambini, lakini kule unajitegemea mwenyewe kwa kila kitu. Mnakutana tu pale, unaenda unafanya kazi yako, unarudi tena zako nyumbani.
Unajua pia nilipita Makongo Academy. Ukipita kwenye academy unalelewa kwenda kuwa professional. Una nani kuwa professional, unalelewa kuwa professional. Hivyo ilikuwa sio kazi ngumu sana kwangu mimi kuishi kwenye professional kwa sababu nilikuwa naandaliwa kuwa hapa ambapo niliopo sasa hivi kwa maisha ya professional. Maana academy lazima unafundishwa kujitambua, unafundishwa misingi ya mpira, unafundishwa kuishi ndani ya mpira na nje ya mpira. Kwa hiyo haijaniletea ugumu sana nilipokuja kwenda. Hata pia nikiwa niko kwenye nchi yangu Tanzania ilikuwa inaniletea ugumu kwa sababu pia nilikuwa najua najitambua na naelewa kwamba huu ni wakati gani nifanye hichi, huu ni wakati gani nisifanye hichi. Hichi nifanye wakati gani. Kwa hiyo nimeenda hata kule imenipatia pia kuwa imara ndani ya uwanja, maana kucheza nje tu sio issue, yani issue ni nidhamu ya nje ya uwanja. Professional ni nidhamu ya nje ya uwanja, ndio kitu kinachohitajika kikubwa kikubwa kikubwa, kwa sababu hauchungu wala hamna mtu anayekuambia hamna kutoka ndani, kila mtu anakaa kwake na maisha yake na familia zake, na ni sehemu ambayo ya party, sehemu ambayo imejaa starehe nini.
Na sasa ni party ndio kwake.
Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe ujitambue, ujielewe kwamba nimekuja South kufanya nini, ninahitaji kufanya nini. Kama malengo yako ni kufika tu South na kurudi, utafurahia na utaenjoy kwa sababu ni sehemu ya party ya kufurahia. Ila kama malengo yako yanakuwa sio kwamba mimi naenda South Africa, nahitaji pia liwe daraja kama ilivyokuwa daraja kwenye nchi yangu kwenda huko. Kwa hiyo pia unakuwa na nidhamu.
Na usumbufu vipi mitandaoni kama wadada wadada, maana huku kwetu tushazoea usumbufu ni wachezaji wanapata mwingi sana. Vipi kwa upande wa kule labda nchi kama Saudi?
Kwa mimi sasa siwezi kuliongelea hilo la usumbufu, sijui maana hata pia nikiwa Tanzania sijasumbuliwa. Sasa sijajua.
Rastaman.
Sasa na hata nimeenda kwenye nchi za watu pia sijaona usumbufu kwenye mitandao. Yeah. Na siwezekana sio wasumbufu, ni jinsi ambavyo wewe unawapokea tu. Ni jinsi ambavyo unawapokea. Anaweza akawa mtu ni msumbufu, ni kichaa, akija kwako anakuwa sio kichaa na anapoa. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo wewe tu unakuwa unawapokea hao watu. Kwa hiyo hatupaswi kuwaita pia wasumbufu.
Vipi mitandao ya kule kwa namna ambavyo inakuzungumzia wewe zaidi ni kama huku, manake huku bwana unajua namna ambavyo mitandao yetu namna ambavyo inaishi na hii ligi kuu yetu ya Tanzania. Kule vipi kwa upande wa media?
Kwa mimi unajua maisha yangu, lifestyle yangu, yani hata humu mitandaoni naingia ni kwa sababu tu ni maisha ambayo yapo kwenye maisha yangu, ila sio maisha ambayo mimi nilikuwa nimechagua kuishi hayo maisha kwamba niwepo mitandaoni. Kwa hiyo inakuwa pia inaniletea wakati mgumu hata kufuatilia kinachoendelea kwenye mitandao. Kwa hiyo na pia sijafuatilia sana kwa undani, ila pia inavyoonyesha wale jamaa sio watu wa mitandao sana kama ambavyo tulivyo sisi ambavyo tumedip sana kwenye mitandao ya kijamii. Ila wale naona sijafuatilia na sijaona, ila pia sijaona hata kama ufuatiliaji wangu ni mdogo, ila sio watu ambao wa mitandaoni.
Vipi kwa upande wa lugha yao, Kizulu kinapanda, wena goma Kizulu wena?
Ya, kinapanda wena, inapanda kwa sababu kuna lugha ambazo ni ndogo ndogo kama kusalimia, kuna kuya, unaenda wapi, unafanya nini, unaenda kulala baadaye. Kuna lugha ambazo ni ndogo ndogo baadaye.
Baadaye unamwambiaje?
But mimi nishasahau. Ila ukiniambia wewe unajua huyu anamaanisha hiki, huyu anamaanisha hiki.
Amba.
Amba uondoke, amba tuondoke, amba. Ya.
Bwana, mimi nataka tumzungumzie Abdulrazak Hamza ambaye alikuwa anacheza klabu ya Super Sport ambaye amesajiliwa na klabu ya Simba Sports Club. Kwa namna ambavyo ulimfuatilia katika ligi kuu ya South Africa, lakini tunajiona amejiunga na mnyama Simba Sports Club. Unamzungumzia vipi bwana mdogo?
Ni bwana mdogo ambaye najua sasa hivi atakuwa ameshapevuka kiakili. Ni kwa sababu pia ameshafika kugusa level ya kucheza professional. Najua atakuwa ameongeza kitu tena kichwani. Hivyo anapokuwa anarudi Tanzania atakuwa na ubora ambao aliokuwa nao, atakuwa na atafanya nahisi zaidi ya vile ambavyo walivyokuwa. Kwa hiyo na ni kijana ambaye mimi na appreciate uwezo wake. Since najuana naye, since nakutana naye, tunaenda Misri kuone majaribio, tunarudi, nishawahi kucheza naye national team, nishakaa naye, ni mdogo wangu wa karibu na najua ana uwezo mzuri, hivyo kama atapata nafasi mimi naamini anaweza.
Kwa hiyo Simba usiwe na wasiwasi na ubora wake,
Hapana, kwa nini sasa wawe na wasiwasi wakati wamemsajili? Wakati wao ndio wamemsajili.
kwa maana ya mashabiki na wanachama. Viongozi wameamini wanamsajili mtu, kwa maana mashabiki sasa. Unajua kuna mtu akizungumza Baraka Gamba wanaamini kweli huyu ni mtu.
Sasa unajua mashabiki yani wenyewe wanafuata upepo, wanafuata upepo. Kwenye watu wengi ndio watakapokwenda, na mashabiki wanapenda kitu kizuri. Kwa hiyo ukifanya vizuri wanakuja kwako. Kwa hiyo naamini atafanya vizuri na mashabiki watampokea. Inawezekana tuna tabia ya kuchukulia ile ila mimi naamini Abdulrazaki kuna kitu atakifanya kama atatuliza kichwa. Ai, ni mchezaji mzuri sana sana sana, na appreciate uwezo wake, naheshimu uwezo wake, naheshimu miguu yake ya.
Rasta bwana, mimi katika watu ambao uliwahi kuniambia sikumbuki sehemu gani tulikuwepo, kaniambia bwana, huu mwili unaouona Isaya Dede na kupromise leo lazima ucheze Europe, lazima ucheze soka la kulipwa, huu mwili unaouona. Lakini ulishawahi kuniambia tena kitu kingine, nilikutumia message nikakutumia screenshot za baadhi ya mitandao na page ambazo zilikuposti zikizungumza, bwana Baraka midfield gani unacheza michuano ya chani, kama unakumbuka, ukanijibu Isaya Dede, au mimi sina namna yoyote ya kuwajibu, mimi nawajibu leo na nafunga.
Ulikuwa unaona nini kwenye hizo scenario mbili? Kwa sababu ni vitu ambavyo mimi uliniambia na kweli vikaja vikatokea baadaye.
Dede, mimi nitabaki kuwa mimi, wewe utabaki kuwa wewe, na hawa watabaki kuwa wao. Mimi ninachokiamini ndo napaswa nikipambanie. Yaani mimi siamini kwamba eti mimi sijui mpira kama nimetoka Mara mpaka nimefika hapo na nimekaa kwenye ligi kuu miaka 5 6. Natoka naenda kucheza nje, natoka naitwa timu ya taifa. Sasa wale mimi wanakuja kunicourage kwa sababu mitandaoni kuna watu, yani mashabiki wanaweza wakawa upande wako wewe kwa sababu, na wakawa upande wangu mimi kwa sababu. Hivyo ambao wanavyokuwa upande wako wewe, mimi hawezi kuwa watu wangu wanaokuwa kwangu mimi. Na hivyo watu wangu wanaoniamini mimi, wewe hawezi kuchagua kama una kitu kibora. Kuna watu wanakuja kwako kwa reason. Kuna wengine watafuata ushabiki wa Simba na Yanga. Kuna wengine watafuata, yani yeye ni mshabiki wa Simba na Yanga ila ana ushabiki wa Simba, anambia, mimi nampenda huyu jamaa. Mimi nampenda. Umeona? Wanakuja kwa reason. Hivyo mimi mtu yeyote ambaye kwanza kwa sasa hivi yani mimi uwezi ukaja unakuja na comment yako negative kwangu, kwanza na fly, alafu na show kwamba kwa sababu niko mzima wa afya, mimi naenda kupambana nikuoneshe kwamba wewe unachoongea ni wrong kwangu mimi. Mimi sio mtu wa hivyo. Mimi uwezo wangu naujua mimi. Na kuna wengine wanajua uwezo wangu, wanajua, ila inawezekana hawawezi kunisupport kwa sababu labda si wanakuwa kwa upande wa wachezaji wengine. Kwa hiyo kimsupport huyu janki au rasta itakuwa hivi, unajua maisha yetu ya duniani. Hivyo sasa mimi kwa mashabiki nilikujibu vile kwa maana nilikuwa najua na nikafunga.
Na ukafunga kweli na goli kali.
Na sio wewe, nilimwambia hata Shomari Kapombe nahisi. Nahisi nilimwambia ama shindano siwezi kumaliza mimi sijafanya kitu. Yeah. Na nilifanya.
Ndio.
Nilimwambia basi yule mdogo wake pia na Shomari Kapombe. Mimi nitafanya kitu. Na ipo siku tena nikipata nafasi nikavaa jezi ya national team. Sijui inawezekana sio leo, sio kesho, ila kama niko mzima nitapata nafasi nitashow tena kwa sababu ya career yangu mimi. Yeah.
Rasta, ukaniambia bwana mimi utacheza soka nje. Umetimia sasa hivi unacheza South Africa. Lakini wiki kama za nyuma tena uliniambia bwana unajiona wewe kwenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya, kama sio Ufaransa, Ubelgiji. Kwa nini unaamini hivyo au kwa nini umejiona hivyo ukijitazama sasa hivi?
Unajua sisi wenyewe inawezekana tukawa tunajichukulia rahisi, eh? Tanzania tuna vipaji vikubwa sana. Vipaji vikubwa sana. Mimi nikiwa nimefika South Africa, mashabiki wenda labda na makocha na viongozi, kocha anakuambia wewe level yako sio kucheza hapa.
Eh?
Yeah. Kwambia level yako sio kucheza South Africa. Mimi. Level yako ni kwenda kucheza Ulaya. Naambia niko tumemaliza mechi imeisha. Tunashikana hivi na wachezaji tunasali. Naomba niongee na wachezaji. Hey, this guy is good talent. I know why you come to play South Africa. Mimi najiona kawaida, anashangaa.
Anashangaa kweli.
Na mimi nchi nyumbani nilipotoka kawaida yani, naona yani yeah.
Hawakufikiri kabisa hilo daraja.
Sema huyu kocha nikamwambia mimi niende nikacheza na kina N'Golo Kante na kina Pogba, anambia yeah, believe that. Sasa mimi pia na umri wangu nasema ai, mimi kweli naweza kufika pale? Ananiambia kama utaamini nakupa South miaka 2 kama utakuwa serious hivi. Wewe unaenda kucheza Ulaya.
Europe.
Sasa kila kitu kaniweka sema basi kwanza nilipata na nikajiuliza wakati mgumu. Kuna watu wangu wa karibu, baba zangu wa karibu, nikamwambia leo kocha kaniambia hivi. Hivi kweli mimi naweza kucheza Ulaya? Nikamwambia, akaniambia kwa nini uamini? Kwani ujue una uwezo mkubwa? Nikamwambia ndio na uwezo mkubwa ila nikacheza Ulaya. Sio kwamba siamini, ila sio kazi nyepesi kucheza Ulaya, eh?
Ndio.
Sio kazi nyepesi. Sasa ndio maana naenda kucheza Ulaya.
Unadhani kocha baada ya kukwambia vile au ndio unadhani manake tunaambiwa management yako, mimi kwa udukuzi wangu ilipokea ofa ya Orlando Pirates na inasemekana na Chief pia nao kwa mbali walikuwa wanakutaka japo sio rasmi sana.
Unadhani kwa nini unahusishwa na vilabu hivi? Au ni kweli management yako ilizungumza na hizo timu?
Mimi nachoamini watu hawezi kuhitaji bila kitu. Watakuwa wameona kitu kwangu, ndio maana wananihitaji. Hivyo natakiwa nikioneshe zaidi ili nifike hapo ambapo wanaponihitaji.
Ndio. Bwana Rasta, bwana, cha mwisho chochote cha kuwaambia pale mashabiki wa Baraka Gamba Majogoro na nini sasa kuelekea katika msimu mpya huu? Wataendelea kukuona pale pale Chippa ama kuna sehemu nyingine ambayo watarajia kukuona?
Mimi nipo na naongeza mkataba tena mpaka 2027 Chippa.
Chippa.
Yes. Nitakuwepo.
Wamekung'ang'ania.
Hivyo Kama kuna mtu atakayehitaji kunichukua sasa ni kazi ya Chippa.
Chili boy.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nitakuwa siwezi kuzungumza juu ya mkataba wangu kwa sababu tayari mimi nimewaambia ninachokihitaji na nimekipata. Sasa ni watu ambao wananihitaji mimi kuniondoa pale.
Ndio.
Hivyo mashabiki zangu, watu wangu wa karibu wanaonizunguka, bado niko Chippa na narudi Chippa. Naomba Mwenyezi Mungu na nahitaji maombi yenu muweze kunijalia, Mungu atujalie niweze kufanya vizuri zaidi ya huu msimu ambao umepita. Msimu ujao hata ikifika Desemba nipige tena hatua, kama nitatoka Chippa nitaenda kwenye timu kubwa, au nitatoka South Africa kwenda nchi zingine pia. Nahitaji baraka zenu na tuko pamoja, na nashukuru sana mmekuwa watu ambao wa karibu kwangu mimi, DM mitandaoni tunakutana wengine, mko watu wa karibu, nafurahia uwepo wenu, nawapenda kama mnavyonipenda mimi.
Ukiacha kuwa Rasta ni identity, Rasta kitu kingine kwako ina maana gani? Uliwahi kuniambia nimesahau, nataka unikumbushe kidogo.
Rasta ni imani. Maana imani kubwa sana.
Ndiyo.
Kubwa sana.
Unadhani ndio inakufanya hiyo uwe mtu wa kuamini sana?
Yeah.
Na moja kati ya watu wengi ambao mimi naamini, hii aliniambia hata Jonas, yani moja kati ya watu poa kabisa ni Baraka Gamba Majogoro. Mimi pia nathibitisha.
Mimi ni mtu ambaye na imani. Inawezekana ni urithi ambao nimeupata kwa babangu marehemu. Aliniachia, labda lazima uwe na imani unachokipiga. Wewe unasema unahitaji kufika, afu uamini. Afu ukipambanie.
Ndio ile wanasema Mungu, unamuomba Mungu afu wewe mwenyewe uamini kama unaweza kupata.
Unaweza kupata. Sasa Mungu atakupaje? Atakidondosha tu, utakipata kama bahati. Ila unakipambania Mungu anakupa. Anakupa. Kwa hiyo mimi na imani, mimi ni baba yangu aniachia urithi wa upambanaji. Hakuniachia urithi wa nyumba. Hakuniachia urithi wa gari. Aliniachia urithi wa imani na kupambana, kwamba niamini ninachokipambania. Mungu atanipa.
Sahihi. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Rastaman Baraka Gamba Majogoro.
Asante sana. Asante sana.
Wasalimie sana Chili Boys.
Shukrani. Na wewe wasalimie sana. Ni wapi?
Wapi?
Wa?
Mimi watu wa Spoga Online pale wanakutazama.
Spoga Online. Wasalimie washikaji wa Spoga Online.
Wakina Mzumbe.
Kina Mzumbe na
Beki mchawi. Beki mchawi.
Mbona uchawi sasa? Kwa nini?
Akishindwa kukaba hivi hivi anakukaba hata na uchawi.
Sasa kwa nini amini uchawi?
Basi maana anatakiwa ajifunze kwa kina Chumvi ya Mawe. Piga sana pasi. Juzi uliziona?
Nimeona.
Natoa maelekezo. Nimekasirika.
Ya, kama unatembea na mpiga picha wako, maana picha yaani mdogo kama anakupiga picha nzuri nzuri tu.
Hamna picha sasa, mpiga picha ana nani hiyo? Mpiga picha anafuatilia.
Ana kama kuna kimoja umetani sasa ile umetani naangalia Instagram nasema huyu Dede.
Hapo sio mtani, nimetani nyuma ya nani? Gwalala yule. Post hiyo Gwalala yule.
Gwalala.
Nimetani. Sumbua sana akina Kiimbwa.
Sema unaonekana una baraka Kiimbwa huyu.
Kiimbwa rasta mwambie.
Huyu Kiimbwa.
Wote nimefanya shughuli zangu.
Acha nimgombanisha na Kiimbwa bwana. Acha nimgombanisha
Wewe muulize Manula atakupa sasa salamu zangu vizuri.
Manula huyu. Manula sio upande wangu. Ataniua, ana sio upande wangu.
Haina noma rasta bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja sana. Babu kubwa.
Bwana, huyu ni Baraka Gamba Majogoro, kiungo ambaye anacheza katika klabu ya Chippa United kule nchini Afrika ya Kusini, na kitupa exclusive kabisa kwamba amefanikiwa kuongeza mkataba mpaka 2027. Mtazamaji wa Spoga Online, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Kwa kweli tulikuwa na mchezaji ambaye anatokea ligi kuu nchini Afrika ya Kusini. Nitamaliza kwa Kizulu. Unjani wewe na Mmalume.
Yapile kunjani majita.
Awe Saubona.
Awe.